Zimebaki tatu kati ya saba ambazo kimsingi nilidhani tutakomea kwenye ile ya nne ili tuendelee na vitu vingine, lakini naona nimeguswa kushiriki pamoja nanyi hili ambalo na mimi niliguswa niliposhirikishwa. Haleluya. Tuliona jana juzi jioni habari ya ile sikukuu ya nne au tukio namba 4 kwa mwaka mzima lililokuwa lina wafanya Waisraeli wakusanyike na kukumbuka nini ambacho Mungu amewafanyia katika maisha yao walipokuwa katika safari yao ya imani na mambo ambayo kimsingi walitakiwa wayafanye ili kukumbushwa utegemezi wao kwa Mungu, kukumbushwa namna walivyookolewa, kukumbushwa hawataki kufanya nini na sehemu yao ya kufanya ni ipi. Kwa hiyo walianza kwa ule mwezi wa kwanza, mwezi wa Abibu, kaambiwa tarehe 10 mtamchukua mwanakondoo, tarehe 14 mtamchinja. Hiyo ilikuwa ni Pasaka ambayo ndio ilikuwa ukombozi na wokovu au kuokolewa kwa neema ya Kristo na kufunikwa kwa damu yake. Na baada ya hapo siku ya 15, siku ya pili baada ya Pasaka, walisherekea tena sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Na baada ya hapo walikwenda katika sikukuu ya kutikisa mganda, napo wakarejea nyumbani. Baada tu ya mikate isiyotiwa chachu, basi walileta mavuno yao na kukiri mbele za Bwana, hakika we Mungu ndiye uliyetubariki. Na tukaona maana ya sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu. Kristo kafara ya kweli hakutakiwa kuwa na unafiki ambao hakutakiwa kuongezewa chochote katika kafara yake. Na mara tu baada ya hapo waliingia kutikisa mganda kwamba huyo aliyewaokoa atafufuka, limbuko la waliolala. Kwa hiyo tikiseni mganda, maana atakuja afe, lakini atafufuka. Kwa hiyo sherehe hizi tatu za kwanza zilikuwa zinaonyesha Masihi atakuja atuokoe kwenye dhambi, atakuja tangaze neema. Kwa kumwamini tutaokolewa, tukikubali damu yake tutaokolewa. Tikisa mganda, Masihi atakuja, atakufa, lakini atafufuka. Lakini chachu haikutakiwa kuwekwa pia. Toa chachu cha dhambi, weka chumvi, weka uaminifu, dumisha, tunza, safisha, kaeni kwa usafi. Kwa hiyo tatu hizi zilikuwa zinaonyesha Masihi atakuja kwa awamu ya kwanza. Lakini inapoingia ya nne, ile ya Pentekoste sasa ndiyo inakuwa inahamisha, inakaa katikati ya kwamba amekuja, amekufa na sasa amepaa. Pentekoste ndio inayohamisha sasa kutoka kwenye kuja mara ya kwanza, sasa inahamisha mawazo yetu, inatupeleka kwamba ameshaketi. Maana yake sasa mamlaka ni yake, msamaha wa dhambi ni hakika, ameshatukomboa, tumehesabiwa haki, tumetoa chachu, tumetikisa mganda, na sasa amepaa, yuko ameketi ili atoe toba na maungamo ya dhambi. Ameketi, ana mamlaka ili atusaidie chochote kile, kwa kuwa ameketi. Kuanzia sasa, kutokea hapo kwenye Pentekoste, ndipo tunaingia katika sherehe zinazofuata tatu zingine za mwisho. Kwa hiyo tatu za kwanza walipanda kuanzia huo mwezi wa Abibu walikuja kwa awamu ya kwanza, wakasherekea zote tatu, wanarudi. Baadaye tena wanahesabu majuma 7, wanakuja kwenye Pentekoste, wanarudi. Baadaye tena wanapanda kuja kusherekea tatu za mwisho. Sasa hizi tatu za mwisho zenyewe sasa kuanzia kwenye Pentekoste zilikuwa zinapeleka kidole kwamba nini Kristo anafanya. Ameshakuja, amekufa, sasa amefufuka na yuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ameketi tayari, na tayari Pentekoste inamuonesha yuko hapo, alishatoa kipawa cha Roho Mtakatifu, uwezo wa utendaji, na sasa tayari yuko tayari ameketi mkono wa kuume wa nguvu, atoe hukumu na msamaha wa dhambi. Ufalme wa Mungu umekaribia. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya hapo, baada ya Pentekoste, ndipo zilifuata sherehe zingine tatu, ambayo moja tutaiona siku ya kesho kwa neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo itakuwa ya mwisho siku ya kesho. Lakini leo kuna hizi mbili ambazo zinakuwa ni kana kwamba zimeshikana, kwa hiyo tutaziona kwa uchache wake. Baada tu ya Pentekoste, kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 23, utaona hicho tumekirudia rudia sana, maana zimeelezewa hapo vizuri. Anzia mstari ule wa 23 na kuendelea mpaka wa 30.
Anasema, nanyi hapo mtakapovuna mavuno ya nchi yenu, usivune kabisa kabisa pembe za shamba lako, wala msikusanye masazo ya mavuno yako.
Ndiyo. Ndiyo.
Utayaacha kwa ajili ya huyo maskini na mgeni. Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Ndiyo.
Kisha Bwana akanena na Musa.
Bwana akanena na Musa.
Na kumwambia.
Hiyo sasa, hiyo imemalizwa sikukuu ya mavuno. Pentekoste imeisha, wamesha hesabu, wamesherekea, wamemaliza siku ya 50 kwa mavuno, hiyo imeisha. Na ndio maelekezo haya yalikuwa yanatolewa kwamba mnapovuna, yani Mungu alikuwa wa pekee sana jamani, Bwana asifiwe. Alikuwa anajua hata kuna wahitaji. Kwa hiyo unapovuna kwenye kashamba kuna watu watapita waokote okote. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Israeli waliishi kwa wema. Sasa baada ya Pentekoste ndipo tena Musa anawaambia wana wa Israeli. Hapa wanaambiwa tena,
Waambie mwezi wa saba.
Waambie mwezi wa saba. Kwa hiyo sikukuu hizi tena zinasherehekewa mwezi wa saba. Kwa hiyo walianza mwezi wa tatu, mwezi wa Abibu, baadaye wakaja mwezi unaitwa Sivan au mwezi Mei, mwezi wa tano kwa sisi leo, mwezi wa Sivan. Baadaye unakuja mwezi wa saba, mwezi wa Tishri.
Siku ya kwanza ya mwezi,
Siku ya kwanza ya mwezi
kutakuwa na kustarehe kabisa kwenu.
Takuwa na kustarehe kabisa kwenu.
Ni ukumbusho wa kuzipiga BARAGUMU.
Anasema hii kustarehe inaitwa ni ukumbusho wa kuzipiga BARAGUMU. Hii ni sikukuu ya kuzipiga BARAGUMU, the Feast of the Trumpets, sikukuu ya kuzipiga BARAGUMU. Hii ni ukumbusho, siku ya kwanza tarehe 1 ya mwezi wa saba ilikuwa ni siku ya kuzipiga BARAGUMU. Ndiyo.
Ni kusanyiko takatifu.
Ni kusanyiko takatifu.
Msifanye kazi yoyote ya
Siku hiyo msifanye kazi yoyote ya utumishi.
Nanyi mtasongeza sadaka kwa Bwana.
Nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana Kwa njia ya moto, kafara hizo.
kwa njia ya moto. Kisha Bwana akanena na Musa.
Bwana akanena na Musa na kumwambia,
na kumwambia, lakini siku ya 10 ya mwezi huo wa saba,
siku ya 10 ya mwezi wa saba Ni siku ya upatanisho.
ni siku ya upatanisho. Itakuwa kusanyiko takatifu kwenu.
Nayo ni siku ya upatanisho. Kwa hiyo siku ya kwanza tarehe 1 ya mwezi wa saba ilikuwa ni kupiga BARAGUMU. Halafu siku ya 10 ya mwezi huo ilikuwa tena ni sherehe nyingine, sikukuu nyingine inaitwa siku ya upatanisho. Kwa hiyo ni siku mbili ambazo ni zimeungana ndani ya mwezi mmoja, na baada ya hizi mbili ndipo ilifuata sikukuu nyingine. Ndio.
Nanyi mtazitesa nafsi zenu.
Anasema katika siku hiyo baada ya siku ya BARAGUMU, katika siku ya upatanisho, anasema nanyi mtazitesa nafsi zenu. Ndio.
Nanyi mtasogeza sadaka kwa Bwana kwa njia ya moto. Nanyi msifanye kazi yoyote siku hiyo.
Ndio.
Kwa kuwa ni siku ya upatanisho, ili kufanya upatanisho kwa ajili yenu mbele za Bwana Mungu wenu. Kwa kuwa mtu awaye yote asiyejitesa mwenyewe
Asiyejitesa mwenyewe
siku hiyo atakatiliwa mbali na watu wake.
Atakatiliwa mbali na watu wake.
Na mtu yeyote afanyaye kazi ya namna yoyote siku hiyo, mtu huyo nitamwangamiza atoke katika watu wake. Msifanye kazi ya namna yoyote. Ni amri ya milele katika vizazi vyenu. Katika makao yenu yote itakuwa kwenu sabato ya kustarehe kabisa.
Asante sana. Kwa hiyo hawa Waisraeli wanasherehekea kwanza, siku ya kwanza Wote kuzipiga BARAGUMU, wote ni kuzipiga BARAGUMU. Kwa nini siku ya 10 kuna siku ya upatanisho? Kwa hiyo piga BARAGUMU, piga kelele, piga mbiu. Ilikuwa ni kama king'ora kwamba tumemaliza sherehe za kwanza, hizo zilisema Masihi atakuja. Sasa zilipigwa BARAGUMU. Na unajua tarumbeta hizi au BARAGUMU hizi zilikuwepo za aina aina na milio yake. Kuna mlio ambao ulikuwa ni kwa ajili ya vita, kuna mlio ambao ulikuwa ni kwa ajili ya kafara ya asubuhi. Kuna namna ambavyo ya asubuhi ilikuwa saa 3, halafu baadaye ilipigwa tena ya jioni kwenye mida ya saa 9. Ukifuatilia hapo, Yesu anapelekwa msalabani saa 3, saa 9 anakata roho. Na ndipo ambapo BARAGUMU ya kafara ya asubuhi inapigwa saa 3, kafara ya jioni inapigwa saa 9. Mungu huyo, Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo naye anakuja anakaa katika masaa yale yale, saa 3 anaenda kusulubiwa, saa 9 anakata roho, anatoa uhai. Huku zilipigwa BARAGUMU. Kwa hiyo zilipigwa BARAGUMU kwa namna mbalimbali, zilipigwa za pembe za kondoo, zilipigwa BARAGUMU kwa kila namna, zilikuwa ni king'ora. Yeyote aliye shambani kilipigwa, walioko mashambani wanaocheza kwamba jamani, sasa sherehe zilizobaki kila mmoja ajiandae, ni siku ya upatanisho inakuja, ambayo kila mmoja alitakiwa ajitese nafsi yake. Rudia hayo mafungu msomaji.
Mtu yeyote asifanye kazi ya namna yoyote.
Ndiyo.
Mtu huyo nitamwangamiza.
Huyo mtu nitamwangamiza.
Atoke katika watu wake.
Atoke katika watu wangu, yani nitamkata atoke. Kwa hiyo piga mbiu, waambie sherehe zinazokuja ni za kila mtu kutafakari maisha yake. Mwaka mzima ameishije? Mwaka mzima ametembeaje? Mwaka mzima ametoaje? Wapigie mbiu. Mwaka mzima amehudhuriaje? Wapigie mbiu waje.
Haleluya.
Piga mbiu, la sivyo nitamkatilia mbali. Kwa hiyo sikukuu hii ilikuwa na mambo hayo, maana tarumbeta ilikuwa inaandaa watu kwa vita, ilikuwa inaandaa watu kwa sikukuu, lakini pia ilikuwa inapigwa wakati mfalme anaposimikwa. Ndipo hapo hizo BARAGUMU zilikuwa zinapigwa. Kwa hiyo kulikuwa kuna vita, ina namna yake. Hatari, kuna vita. Wanaume wenye umri wa kwenda vitani waliacha majembe mashambani, wakakimbia kwenda kuchukua silaha, na wanafahamu pa kwenda kukusanyika. Ikipigwa, maana yake mfalme anawekwa. Ndio maana anachukuliwa mfalme fulani, wanaenda mpaka Hebron, inapigwa mbiu, tayari tumemweka mfalme. Wanamchukua Sauli, anachukua watu, anachukuliwa kina Absalom, wanaenda mahali wanapiga mbiu na kadhalika. Kwa hiyo ilipigwa wakati kilikuwa ni king'ora. Kama ambavyo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa anaingia Ikulu, king'ora kinalia kuanzia kule njia panda. Unajua sasa, kaa kushoto, weka baskeli yako mbovu pembeni, anapita rais wa nchi. Kinapita king'ora. Na ukitaka kuelewa kwamba mambo hayataenda vizuri, jifanye unasimama katikati ya barabara, maana king'ora kimepita, kwamba anayekuja huyo ni rais. Kaa pembeni, kaa pembeni, maana hao wanaopita hawana kazi nyingine, ni wiuwiu. Sasa sogeza pua lako mbaya hapo, useme huyu ni rais wangu. Weka pua bovu pembeni, weka utumbo uliojaa miogo pembeni, apite. Hey. Maana kimepita king'ora. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kimepita king'ora, toa mchezo. Kila mtu aliyeko chooni anajua hicho ni cha rais. Anayepika ugali lazima atoke kuchungulia. Kwa hiyo hii ndiyo ilikuwa BARAGUMU hiyo.
Kwa hiyo kwa ajili ya vita wanaume walichomoka, wanajua mishale yao wanakoitunza, wenye kukimbilia kwenye kambi zao, wenye vikosi vyao, wanatoka kwa ajili ya kwenda vitani. Lakini pia zilipigwa wakati mfalme anatambulishwa. Lakini pia baragumu zilipigwa wakati watu wanaambiwa wanaambiwa ni sikukuu. Sikukuu imekuja, kwa hiyo kila mtu ajiandae. Na kwa kuwa hii ni sikukuu, maana yake kwa kuwa hii baragumu ilipigwa kwa ajili ya sikukuu ambayo ameambiwa wakumbuke, maana yake Mungu alikuwa anawaambia jiwekeni tayari kwa ajili ya sikukuu, ya kwamba hizi zimepita, sasa hizi zinazokuja jiwekeni tayari. Kilikuwa ni king'ora na watu wakisikia ni kujiandaa kwamba kuna kitu zinakuja. Hii sikukuu ya BARAGUMU ilikuwa ni kuandaa Waisraeli kwa ajili ya sikukuu mbili zinazokuja. Hili tendo la kuzipiga BARAGUMU ilikuwa ni kuandaa hizi sikukuu mbili, zilikuwa zinagawa. Hizi ndio zilikuwa zinagawa mara ya kwanza, ujio mara ya kwanza, na mbili mara ya pili ya Kristo. Na ndio maana Kristo anapokuja wakati anaingia Yerusalemu, kuna kitu anawatamkia watu fulani. Nenda kitabu cha Mathayo sura ya 23 mstari wa 39. Sikiliza neno ambalo Yesu aliwaambia hapo.
23, 29.
Ndio.
Ole wenu waandishi na Mafarisayo.
23 Mathayo mstari wa 39.
39. Angalieni. Kwa maana nawaambia.
Sikiliza, Yesu anawaambia, maana nawaambia, kwa sababu alishakuja mara ya kwanza na sasa hii anaondoka, inatakiwa aje mara ya pili. Ndipo anawaambia wale watu, maana hizi sikukuu za kwanza zinagawa ujio wake wa kwanza, lakini BARAGUMU inapiga mbiu ya kwamba hizo mbili zilizobaki kati ya hizi saba sikukueni makini nazo, maana zote zinalenga ujio wake wa mara ya pili. Kwa hiyo Kristo anapokuja, sikiliza maneno anayowaambia hapa. Anaingia Yerusalemu, amepandishwa mwanapunda. Wakati anaongea na hao watu walikuwa wanamshabikia, amebarikiwa ajaye. Sikiliza maneno Yesu aliyowaambia.
Hamtaniona kamwe tangu sasa, hata mtakaposema amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana.
Sikia, hamtaniona tena, maana nimeshakuja kwa mara ya kwanza, ila mtaniona mpaka hapo itakapokuwa amebarikiwa ajaye, atakayekuja kwa mara ya pili, ajaye kwa jina la Bwana. Kwa hiyo hii phase ilikuwa inaisha. Pokuwa anaingia Yerusalemu, aliingia kama Pasaka. Wakati anaingia majani yanarushwa, Hosana mwana wa Daudi, aliingia kama Pasaka ajaye kwa jina. Anawaambia hamtaniona tena mpaka ujio wangu wa pili. Na Pentekoste ikahitimisha. Kwa hiyo bado ikawa imebaki sikukuu hiyo ya BARAGUMU. Kwa hiyo BARAGUMU ilikuwa inasema mfalme aliyekuja mara ya kwanza atakuja tena mara ya ngapi? Ya pili. Kwa hiyo piga BARAGUMU. Ndio maana wana wa Israeli walisisitizwa kuisherekea sherehe hii, ya kwamba kwa sherehe hii mfalme aliyekuja kwa mara ya kwanza huyo ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Kristo, tutaona namna ambavyo BARAGUMU hii ilivyovusha tukio hili na kulipeleka mbele hata ujio wa Kristo, ya kwamba huyo aliyekuja ambaye BARAGUMU ilikuwa inapigwa, aliyekuja kwa mara ya kwanza sasa atakuja tena. Kwa hiyo piga BARAGUMU, ajaye atakuja. Nenda kitabu cha Wakorintho wa pili, Korinto wa kwanza samani, sura ile ya 15, alafu uone sura ya 15 mstari wa 52. Tuhitaji kuhitimisha hapo kwa mchana wa leo.
Anasema
Ndio. Sikiliza hiyo BARAGUMU kwa ajili ya siku ya upatanisho. BARAGUMU ili kuingia siku ile ya kila mmoja kujikana nafsi. Ndio.
kwa dakika moja,
Kwa dakika moja,
kufumba na kufumbua,
kufumba na kufumbua.
wakati wa parapanda ya mwisho.
Sikia hapo, ile BARAGUMU neno ni lile lile. Nimelifuatilia hata asubuhi ya leo. Hilo neno tarumbeta, BARAGUMU, mbiu na kadhalika ni neno lile lile. Hata huku limetumika ni hilo leo, lina maana moja. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo huku Yesu ameshaondoka, anahitaja Paulo.
Badala ya kuipiga baragumu huko anaiita tarumbeta. Sikia, anasema
wakati wa parapanda ya mwisho,
inaitwa parapanda ya mwisho. Kwa hiyo kule ilikuwa inaitwa baragumu, hapa Paulo anaita parapanda ya mwisho. Nenda Mathayo 24 mstari wa 31.
Anasema
Ndio.
naye atawatuma malaika zake,
Naye atawatuma malaika zake,
pamoja na sauti kuu ya parapanda.
Anaita sauti kuu ya parapanda. Ile ile. Ile ile. Atawatuma malaika zake na sauti kuu ya parapanda. Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 aya 16. Tukomee hapo. Parapanda inaitwa sauti kuu ya parapanda. Paulo anaita katika Wakorinto parapanda ya mwisho. Ndio.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 Anasema kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni,
4:16. Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni na mwaliko, sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu, na parapanda ya Mungu, Nao waliokufa katika Kristo.
Hata ukikomea hapo inaitwa parapanda ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo tangu kule ilikuwa inapigwa kuwakilisha ya kwamba atakuja tena. Huyo aliyekuja mara ya kwanza atakuja, na anapokuja itapigwa. Kwa hiyo pigeni baragumu, maana kinachokuja kila mmoja anatakiwa kujiandaa na kinachokuja. Kwa hiyo sherehe hizi zilizobaki ziliwaandaa watu. Parapanda ilipopigwa iliwaandaa watu, jiandaeni, anakuja tena. Pelelezeni mioyo yenu, angalieni, maana inapopigwa parapanda siku ya 10 ya mwezi wa 7, mwezi wa Tishri, mwezi huo kila mtu siku hiyo ni kujikana nafsi, ajipeleleze dhambi yake. Iliitwa siku ya upatanisho. Kwa hiyo pigeni tarumbeta, asiwepo hata mmoja atakayeingia katika sikukuu hiyo hajaungama dhambi, hajapeleleza moyo wake. Piga tarumbeta, waambie tunakoenda hakuna salama. Atakayeingia bila kuungama dhambi atakatiliwa mbali. Piga tarumbeta. Sikiliza, hii ndiyo sikukuu iliyofuata ya kuzipiga baragumu. Hapo mbele siku ya 10 ilikuwa ni sikukuu ya upatanisho. Kila mtu, kila Mwisraeli alikusanyika akitafakari moyoni mwake kabla ya siku ile, maana ilikuwa ni siku ambayo ukiwa hujaungama umekatiliwa mbali, umetengwa milele. Kumbuka sikukuu iliyokuwa inafuata ilikuwa ni sikukuu ya makambi, sikukuu ya vibanda. Ina maana gani? Tutaiona kesho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo piga mbiu, waambie wana wa Israeli hawawezi kuingia hapa bila kupeleleza mioyo yao. Kwa kifupi, wasingeweza kuingia kwenye sikukuu ya vibanda ikiwa wana dhambi moyoni. Ni sisi tu ndio tunakuja leo, utafikiri tumeenda na vikapu kununua bucha, yani kwenye bucha, kwenye nyama kwenye bucha. Ni sisi ndio tunakuja kuchekeshana chekeshana hapa. Ni sisi tu. Ila ilipigwa tarumbeta, peleleza moyo. Kwa hiyo ilipopigwa baragumu, sikukuu ya upatanisho, piga baragumu, maana ndiko kuhani alikuwa anakwenda kuwahudumia hao watu dhambi zote zilizo mwaka mzima. Nenda kama Israeli, jiandae, dhambi za mwaka mzima kuhani anakwenda kushughulika. Bwana Yesu asifiwe. Mpango wa namna gani? Kila mtu mwaka mzima apeleleze moyoni mwake dhambi yake. Kuhani aliingia mara moja kwa mwaka, siku hiyo ya tarehe 10 mwezi wa 7, na kuingia tena. Na akitoka alinyanyua mikono yake juu na kuwabariki watu na kuwatangazia. Na kama utakumbuka vizuri, ndiyo siku hiyo ambayo baba yake Yohana alikuwa yuko kwenye zamu. Alipotoka wabariki watu, sauti haitoki, maana hakuamini, sababu malaika alimtokea mule mule. Kwa hiyo ilikuwa ni sherehe hii. Ndipo baba yake Yohana anaitwa kuhani nani? Zekaria. Alikuwa yuko zamu kwenye siku hii.
Kwa hiyo alipoingia mle malaika anaambiwa na malaika, Mariamu yeye ameelewa na ni mshiriki tu, ila mchungaji mzima hakuelewa. Mshiriki wa shule Sabato Mariamu ameambiwa utabeba mimba, akakubali. Mchungaji anaambiwa wachungaji mchungaji haelewi, akarambwa karipio miezi 9, hamna kuongea. Alikuwa zamu kwenye siku hii. Kwa hiyo anatoka nje, amani ya Bwana hamna. Mpaka siku ya Yohana anazaliwa, ndipo anaulizwa, huyu mtoto tumpe jina gani? Bwana anasema hawezi. Peni karatasi. Anaandika, ndipo sauti ikaja, Yohana. Ole wako wewe usiamini. Kuna wachungaji wanajua tu kuhubiri hapa mbele, hawaamini wanachokisema. Mungu atusaidie. Jamani, mnisamehe kwa jina la Yesu. Viongozi wasioamini wapo wapo tu, wanatuuga, msemo wa kule kwetu humo, wanapuyanga tu. Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. Piga BARAGUMU, waandae wana wa Israeli, waitese mioyo yao. Ilikuwa siku ya kutesa mioyo. Nenda kitabu cha Torati, somaji. Nenda kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 16 mstari wa 29. Hiyo tutakomea hapo kwa mchana wa leo.
Torati 16:29 inakomea 22.
Ndio.
Fungu la ngapi? Umesema 29 halipo.
Oh, anzia mstari wa kwanza, mstari wa 9, sorry.
Jihesabie majuma 7 tangu wakati uanzapo kutia mundu katika mmea utaanza kuhesabu majuma 7.
Ehe. Ndio.
Nawe sikukuu ya majuma umfanyie Bwana Mungu wako kwa kutoa sadaka ya hiari ya mkono wako utakayotoa kwa kadiri ubarikiwavyo na Bwana.
Wewe umeenda wapi tena bwana? Umekatishia wapi? Umesoma kitabu gani hapo rafiki?
Kumbukumbu la Torati
Kumbukumbu la Torati, kitabu nena mambo ya Walawi. Samahani.
Walawi ngapi?
Mambo ya Walawi sura hiyo hiyo.
16. Tuanze na 29.
Sasa unanipangia.
Hello.
Unahubiri wewe mimi.
Tuende kazi.
Haya, mtu wa Mungu, soma. Njia 29.
Haleluya.
Uwe na amani ya Bwana. Haya, twende msomaji.
Amri hii itakuwa amri ya milele kwenu.
Anasema amri hii sikukuu ya upatanisho ni amri ya milele. Ndio.
Katika mwezi wa 7,
Mwezi wa 7, siku ya 10 ya mwezi,
siku ya 10 ya mwezi, mtajitaabisha roho zenu.
Taabisha roho zenu. Kwa hiyo ile BARAGUMU ni kuandaa Waisraeli. Wapendwa, hii sikukuu ilikuwa ni ya pekee yake. Taabisha moyo, tafuta dhambi, ilikuwa ni kupeleleza kwenye familia. Kila mtu, mama wa Kiisraeli, baba wa Kiisraeli, taabisha moyo, BARAGUMU imelia. Kwa hiyo likilia dudu au kwa namna fulani ya mpigo wake, uwe ni wa kugutisha au kwa namna fulani, ilikuwa ni kujiandaa. Peleleza moyo popote uliko. Sikukuu inakuja, vinginevyo utakatiliwa mbali. Mwaka mzima umeishije na Bwana? Pekua mahusiano yako na Mungu. Kagua maombi yako, angalia ibada zako zilikuwaje. Ni kujitaabisha. Ndio.
Msifanye kazi ya namna yoyote.
Ehe.
Mzalia na mgeni akaaye kati yenu.
Ndio.
Kwa maana siku hiyo ya upatanisho utafanywa kwa ajili yenu.
Maana siku hiyo upatanisho utafanyika kwa ajili yenu. Siku hiyo
ili kuwatakasa,
ili kuwatakasa,
nanyi mtatakaswa na dhambi zenu zote
nanyi mtatakaswa na dhambi zenu
zote mbele za Bwana.
Kwa hiyo ilikuwa ni muda wa kujipeleleza. Wakati kuhani ameingia mle ndani, naona siku ile ya upatanisho, huku Mkutano zima wako kimya, mkutano wote wamekaa pale nje ya hema ya uaminifu, hema ya ushuhuda. Kuhani ameshajitakasa na yeye ameshaomba. Ni leo tu, ni leo tu ndio wachungaji na viongozi tunaingia kuhubiri bila lolote. Ni leo ndio viongozi tunafanya kwa mazoea. Ni leo kuhani amejitakasa, taifa zima la Israeli wamekaa pale nje, kila mtu ameinamia moyo wake, wanatafakari. Kuhani ameingia kule ndani. Na sikiliza ilivyokuwa namna ya pekee. Kuhani hakuingia hivi hivi kwa ile ibada, aliingia mara moja kwa mwaka mzima. Lilikuwa ni tendo linalofanyika mara moja. Ndiyo maana lilikuwa kwa Kiingereza inaitwa atonement. At once, ni mara moja. Akiingia amemaliza. Ukikatwa umekatwa, ni kifo, ni kifo. Ndiyo maana ilipigwa BARAGUMU, jiandaeni, jiandae ile mara moja kwa mwaka. Jiandae, peleleza moyo, hakikisha hauna dhambi. Na siku hiyo kila mmoja amehudhuria mbele za miguu ya Mungu, yuko kwenye hema ya ushuhuda, wametulia pale. Kuhani mwenyewe ameingia kule ndani, ameingia kwenye chumba kile cha pili. Na anapoingia kule ndani, sikiliza jambo hili, akuingia hivi hivi, maana yeye mwenyewe hakuwa mkamilifu zaidi. Aliingia akiwa na mavazi maalum, vazi la kwanza pamoja na mavazi yote, miguuni alikuwa amefunga njuga. Utasema ni za nini? Ni za kuchezea ngoma? Hapana. Lakini kwenye mguu mwingine alifungwa kamba ambayo ilitoka kule ndani mpaka nje. Kwa nini hakuruhusiwa mtu mwingine yeyote kuingia ndani? Utakatifu. Tunaye kuhani ni mmoja. Ndio uelewa Waebrania anaposema tunaye kuhani peke yake. Hii siku ifanyika mara moja. Kwa hiyo kuhani alipoingia kule ndani, wakati anatembea, wakati anafanya ile huduma, njuga zinalia kule nje, watu wanajua bado yuko hai. Na wakisikia kimya kwa muda mrefu, walitikisa ile kamba, ndipo alichezesha mguu, njuga zikalia kwamba yuko hai bado. Maana yake akifia mle hawaingii kumtoa, wanavuta na kamba. Ilikuwa ni siku ya pekee, wote wamekaa nje. Nasikiliza jambo hili, ikiwa kuhani ataingia pale ndani afanye ibada na halafu Israeli kuna dhambi haijaungamwa, alitoka na aliomba, kuna shida gani kwenye mkutano? Au miongoni mwa kizibao alichokivaa hapa kifuani ambacho kilikuwa kina mawe 12, moja wapo lilionyesha ni kabila gani lina shida. Ni aidha moja wapo ya makerubi waliokuwa pale kwenye sanduku la agano, mmoja aling'aa, mwingine hakung'aa. Alijua kuna shida, kwa hiyo alitafutwa. Mtu fulani akaniambia walienda kwa namna hiyo, lilipojulikana kabila ambayo kuna shida lilitengwa na makabila mengine. Kabila fulani jitengeni na makabila mengine 11. Baadaye kabila lile likawekwa pembeni. Kwenye kabila hili ukoo gani kuna wenye shida hawajitengi, wanaambiwa koo za kabila hii jitengeni na ukoo fulani. Ilitafutwa dhambi mpaka levo ya familia, na ndipo ile familia kama ya Akani, kama ya Kora zilipigwa mawe. Dhambi haikutakiwa at once, mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo wapigie mbiu, waambie wajiandae, wapigie BARAGUMU, waambie wajiandae. Na ndivyo leo hii tunavyoandaliwa. Anakuja, peleleza dhambi. Na unapokuja katika kitabu cha Ufunuo, muda umeisha, ningesoma mafungu hayo, ndipo utakutana na huduma hii. Yesu anapopaa kwenda mbinguni, anaingia katika hekalu la mbinguni kwa ajili ya upatanisho. Maana yake sisi leo, tangu siku ile ya Oktoba 22, 1844 Kristo alipoingia na kuanza huduma ile ya upatanisho, tangu siku ile sisi wakazi wa dunia Tuko kwenye siku ndefu ya upatanisho. Maana yake tangu siku ile ni kama imepigwa BARAGUMU ya kwamba waambie wanadamu wajitayarishe na sherehe inayokuja, waambie hii ni siku ya upatanisho. Wapendwa, Kristo yuko patakatifu mbinguni. Tuko kwenye siku ya upatanisho. Hakuna kucheza na dhambi. Ni saa ya kuiacha dhambi, maana akitoka ameingia mara moja. Akitoka hakuna maungamo tena. Akitoka, huu ni muda wa kujitenga na dhambi. Huu ni muda wa kujipeleleza. Unapata wapi muda wa kuongopa? Unapata wapi muda wa kusengenya? Mungu wetu atusaidie tukajihusishe katika siku kuu ya upatanisho. Tusimame. Nitakomea hapo na kesho tutaendelea kuanzia hapo. BARAGUMU kwa ajili ya siku ya upatanisho. Kristo yuko mbinguni. Tungeenda kujifunza hata katika kitabu cha Ufunuo, kaona mihuri ilivyofunguliwa, muhuri ya kwanza, ya pili, ya tatu na kadhalika. Uone jinsi ambavyo kimya kilikuwa mbinguni, malaika walio tayari kuzipiga BARAGUMU tayari kwa tukio hili. Yesu anapotawazwa mbinguni na kazi anayoifanya sasa hivi. Pentekoste ndiyo ilibadilisha mawazo yetu kutoka duniani kutuelekeza mbinguni. Shetani yuko bize kuhakikisha mawazo yetu yanabaki duniani. Yuko bize na hiyo biashara. Ndiyo maana anapendezesha mitindo, anapendezesha maduka, anapendezesha shughuli za kiuchumi, anapendezesha maisha ili kusudi mawazo yetu yawe hapa, mivuto yetu iwe hapa, ili tuondoe mawazo yetu siku ya upatanisho. Tusijue imeshapigwa mbiu. Mawazo yetu yanatakiwa kuelekea kwa Mungu. Siku tumwangalie kila siku. Ndiyo maana omba, omba, kesha la asubuhi, lesoni, toa zaka na sadaka, sadaka ya kambi, sadaka ya majengo. Nini hiki? Ni Mungu ananyanyua mawazo yetu. Ni mbiu zimepigwa. Shetani ameleta mitindo na mifumo ya dunia. Hajakataa Mungu tusifanikiwe, lakini katika namna ambayo mawazo yetu hayataondolewa kwenye kafara ya Kristo. Siku ya upatanisho, kila mmoja kupeleleza dhambi zake. Na ninawaomba wapendwa wangu, kila mtu, tuko kwenye siku ndefu ya upatanisho. Huu wakati tulio nao sio wakati wa kucheza cheza na dhambi, sio wakati wa kuibembeleza dhambi, sio wakati wa kuificha ficha, sio wakati wa kutengeneza njama za kuitunza na marafiki. Ni wakati wa kwenda kuiungama. Bwana asifiwe. Sio wakati huo, maana kama kuhani alivyoingia mara moja na akitoka anatangaza, ndivyo hiyo ilimkuta mzee Zakaria alipotoka kutangaza hana sauti. Ndivyo ambavyo kuhani itakuwa. Kuhani Yesu Kristo akitoka, ndipo utasikia maneno ya ufunuo, imekwisha. Mwenye kudhulumu azidi kufanya nini? Mchafu azidi kufanya nini? Na mtakatifu azidi kufanya nini? Hiyo ndiyo kauli Kristo atakayoisema na kufunga mlango wa rehema. Hapa ndipo wanawashangaa wa Adventista, kwa nini wote tumeokolewa kupitia Pasaka? Aliwaokoa wote waliomwamini, wote aliwachukua, wote aliwakomboa kwa damu yake, akawafunika waliomwamini, akawaokoa. Na sisi wote tumeokolewa kwa namna hiyo, kwa ubatizo. Tulipoamini wote tuliingia. Bwana Yesu asifiwe. Wote, yani ulipoamini na kubatizwa tayari ukaingia. Na hii ikuzuie tangu leo. Wale ambao tunaomba, Baba kumbuka jina langu katika kitabu cha uzima. Hatuingii kwenye kitabu cha uzima kwa kuomba. Wote tuliingia kwa kukiri na kuamini na kubatizwa. Basi wote.
Hatuingii kwa maombi. Tulipokubali na kuamini na kubatizwa, wote majina yetu yakaingia kwenye kitabu cha uzima. Hii ya sasa ndiyo inayofanya kazi. Sasa hivi ile hukumu ya kujipeleleza kila mtu kwenye moyo ndiyo inayoendelea sasa hivi. Ile ndio ilikuwa Kristo anapitia jina moja moja. Kwa hiyo wote waliingia. Pasaka imewaingiza wote. Kuokolewa kwa neema, ubatizo uliingiza wenye ulevi, wenye kiburi, wote ingia. Ukibatizwa tu jina linaandikwa. Haleluya! Lakini kuna watu leo bado hawaamini hilo. Na mwenzenu Zekaria hakuamini, akapigwa ububu miezi 9. Ole wako usiamini. Miezi 9. Amebatizwa lakini haamini, ni Mkristo lakini haamini. Anamuonga Yesu kwa maombi, Baba nikumbuke jina langu. Wewe una kumbukumbu ya kumkumbusha Yesu wewe? Yaani umekuwa na kumbukumbu kuliko yeye. Zaidi ya yote tukumbuke katika kitabu chako cha uzima. Acha shibe. Hatuingii kwa maombi. Tunaingia kwa nini? Ubatizo. Kwa hiyo mchakato huu wa kupeleleza mioyo. Kwa hiyo sasa hivi Kristo ndio anaendelea na mchakato, anapitia jina moja moja. Wote tuliingia, takataka zote zikaingia. Sasa hivi ndiye anafanya usafi. Toa hili, toa hili, toa hili. Ili thibitisha, toa hili, hilo liache, hii tabia toa hii, hii takataka toa. Ndiyo kazi inayoendelea sasa hivi. Na likitoka halirudi ngo. Likitolewa sasa hivi halirudi. Maana ni at once atonement, ni mara moja. Wote waliingia. Sasa hivi likitoka ni safisha safisha. Ndio maana usishangae ukikuta mtu kwenye kanisa anafanya likituko paka unashika kichwa. Safisha ni sasa hivi ndio mwenye kudhulumu azidi, mchafu azidi, mumbea afanye kwa juhudi. Sasa hivi ndio yanakatwa. Toa uchafu, toa uchafu, safisha ya kitabu. Wanafanya stock taking saizi. Wote waliingia, wote wanaingia kwa jina la Baba, na wengine watabatizwa hapa leo. Ila hii sikukuu ya upatanisho, Kristo anachokifanya mbinguni ndio anasafisha. Wapendwa, ndio maana nimewaambia huu sio muda wa kucheza na dhambi. Huu sio muda wa kuchezea toba, maana ameketi. Pentekoste imetuambia ameketi. BARAGUMU jiandaeni. Na akiketi anatoa toba na maungamo ya dhambi. Akiketi anatoa msamaha. Na kama usipotii, kama usipokubali, ni wewe ndiye unayeamua litoke au libaki. Kama utaendelea kucheza na dhambi, Mungu wetu atusaidie. Tuombe. Baba mwema, asante kwa siku hii. Mungu, tumecheza na dhambi kana kwamba muda ni sahihi. Tumegalagala kwenye tope la dhambi, tumeoga dhambi hiyo Yesu, tunazunguka nayo tu, tunajua kuibadilisha, kuigeuza, kuibendi na kadhalika. Tusamee Baba wa mbinguni. Ni wakati mbaya, wakati ambapo unahakiki majina ya wateule, wakati ambapo kuna majina unayang'oa. Mjumbe wako anaandika wazi kabisa, anasema, nilipotazama katika kile kitabu niliona jina lako limekatwa kwa wino mweusi. Huenda tukamaliza imani zetu kama Sauli aliyefanya kazi miaka 15 akiwa amekataliwa. Huenda nasi tukaendelea kuwa waumini, lakini kumbe tulishakatwa. Kristo, neema yako yatosha. Tusaidie katika wakati huu wa uovu mwingi, wa kutokuamini kwingi, wa mashaka mengi, tusaidie Tuache dhambi, tusaidie tuwe watu wa toba, tusaidie tuwe watu wema, tusaidie tuwe watu waaminifu, ili ukathibitishe majina yetu katika siku hii ndefu ya upatanisho. Tusaidie Kristo, tusipotee. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Tunaelekea katika huduma ya ubatizo.